Mbona haraka sana jamani?
So leo nataka nikasuke sina nywele zangu zilivyokaa.
Tena
Mm. Nataka niwahi.
mbona haraka? Kule umekaa masaa 3 tu unataka kuondoka kweli, maana yake nini?
Baby, nataka nikasuke. Sio nywele zilivyokaa.
Ah, kwenda kusuka.
Mm.
Hela ya kusuka unayo lakini.
Sina.
Mbona kusema sasa toka tuko ndani hata ukiniambia hamna kweli.
Sasa mume wangu.
Basi ngoja nikuangalizie hela kidogo hapo kwa suke sawa mimi. Kutosha.
Oe mcheki mwanangu, watu wanavyopendana, tutafute hela mwanangu. Jua kali wametoka ndani.
Poa, poa, shemeji yako.
Shemeji yangu yuko.
Keti. Keti. Unafanya nini hapa? Simu zangu pokei, meseji zangu ujibu. Kibaya zaidi ni kwamba mi saizi nimetoka kwenu, haupo na nyumbani hujalala kabisa.
Baby, mbona unaletea vibaka kwangu? Kuna nini?
Bro, naomba tuheshimiane.
Kaka.
Ndiyo nakusikia.
Mimi sio kibaka, mimi na akili zangu timamu.
Yeah. Njoo kwenye point, njoo kwenye point.
Huyu mimi ni mke wangu bro,
Kaka, mimi ni mkeo.
na jana hajalala nyumbani.
Kwanza unaniuliza nafanyaje hapa? Yaani mimi nipo kwangu hapo nafanyaje? Mume wangu. Yuko serious kweli?
Nashindwa kumuelewa kwanza ndio namuona. Wanasema sijui anakuita Keti. Who is Keti?
Sasa mimi toka lini?
Huyu ni Keti huyu?
Sikiza bro, nikwambie.
Mume wangu.
Huyu ni Sasha kijana, sio Keti.
Keti, wewe leo unavyonifanyia mimi haya unanifanyia, nakupa thamani, unalala kwangu, nakuvisha na kulisha, napambana usiku kucha wewe ule, nakupa heshima mtaani kama mwanamke. Leo unaitwa shemeji na wanaume wengine, mimi ninayekulinda unanifanyia haya mambo.
Mume wangu. Sielewi mume wangu. Mimi naitwa Keti.
Wamefikaje hapa sasa hawa? Yaani wanafikaje sasa? Wanaanza kuita Keti mara sijui.
Tuulizane mume wangu, si tulikuwa wote hapa. Tuulizane wote mume wangu.
Bro,
Kaka, mimi siitwi Keti. Samahani, sitaki niharibie ndoa yangu, sawa?
mimi wewe ni mke wangu.
Baby, hebu tuondoke kidogo.
Huyu ni mke wako? Huyu ni mke wako?
Ndiyo, mimi ni mke wangu.
Umewatoa wapi hawa?
Kaka, muulize vizuri ndugu yako. Mimi ni mke wako. Sina mwanaume mwingine zaidi ya huyu.
Kijana unamjua huyu? Unamjua?
Mimi wewe ni mke wangu.
Sidhani. Hebu nielezee. Kuna nini? Mbona sielewi?
Mume wangu, nikueleze nini?
Ona, simama mwanangu, simama, simama mwanangu, oya simama. Nataka kupiga goti mwanangu, kupigiwa goti ni Mungu peke yake. Pigia goti mwanamke. Mwanamke akuchanganya, afu nimekusikiliza muda mrefu. Oya, huyu asikuchanganye sana mshikaji wangu, au vipi? Hawa wanawake wapo tu ndugu yangu. Kama ilivyoandikwa, hawa walikaa na shetani wakajadili. Huwezi kujua walijadili nini. Mpiga magoti ajili ya mwanamke, wakumpiga magoti ni Mungu tu ba mdogo.
Nampenda.
Najua unampenda ila huwezi kumpenda kama anavyompenda mama yake.
Kaka, kaka sikia. Naona huyu umetumwa huyu.
Amini bro.
Na kwa taarifa yako ndoa yangu haifi. Kaka umetumwa kwambie baba umekosa.
Kati, mimi naumia kwa ajili yako.
Mimi siitwi Keti.
Oya, sikiliza blaza. Sikiliza blaza, najua unaumia. Najua unaumia. Ila huwezi ukawa na uchungu kama jinsi walivyo na uchungu wazazi wake. Hawa ni wanawake ba mdogo. Cha msingi tunaomba mimi nikushauri, ishi kwenye mfumo, ishi kwenye kodi. Tunaishije kwenye kodi? Tutafute hela. Sawa sawa. Tutafute hela, tulinde na afya zetu, ndio pointi ya msingi. Ya mengine yapo.
Kijana, umeongea jambo la msingi sana. Dogo, kama ni mtu mwenye akili timamu, zingatia vitu viwili ulivyoambiwa. Jambo la kwanza, tafuta pesa. Hivi vitu haviji tu. Sawa? Uzuri wa huyu unayemwita Keti hauji hivi hivi. Natoa gharama zangu dogo. Pia linda afya yako, maana ndio mtaji wa hicho unachokikusudia kuwa nacho.
Blaza, inatosha. Ila tunashukuru sana kwa kile ulichomfanyia ndugu yangu.
Halafu sikia, siku nyingine nisiwaone hapa sawa?
Kaka, hayo unayofanya ipo siku yatakurudia.
Twenzetu.
Wallahi tena.
Toka.
Blaza, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, niwashauri. Blaza, nikushauri wewe na huyu mkeo.
Ndio.
Mwambie mkeo, uzuri bila akili Takazoumia ni sehemu za siri.
Mzee Kibonge.